Kupita kiasi kama anavyotuarifu Weru Mwangi.
Viwango vya chumvi katika maji ya bwawa hili ndivyo vimefanya wenyeji wa mtaa wa Kiangombe kuandamana leo asubuhi, wakisema maji haya yamekuwa kero kwani chakula chao hakiliki. Wanasema hapo mbeleni walikuwa wanatumia maji safi ya kampuni ya Thiwasco, ila baada ya kukamilika kwa bwawa hili maji hayo yamebadilishwa na kuwekwa ya chumvi, swala ambalo limewacha wakihangaika.
Matatizo yetu ni hii maji tumewekewa iko na chumvi. Tukipika chakula, chakula inaharibika. Tukipika chai hatuwezi kunywa chai, na watu wanagojeka sababu ya hii maji.
Wamesimulia kuwa maji haya yamewasababishia maradhi ya tumbo miongoni mwa watoto na watu wazima.
Saa hii mimi nakuja, nimetoka hospitali na ile shida nimeambiwa ni maji yenye inayotumiwa hapa.
Hata wengine wanahara zaidi huku juu ya hii maji, sababu hii maji sio treated, ilikuta ugonjwa mwingine kwa tumbo, alafu sasa hiyo ikaongezea hiyo virus.
Wenyeji wameelezea hofu yao kuwa hawana uwezo wa kununua maji safi kwa matumizi yao ya kila siku, na hivyo kuomba kurejeshewa maji yao waliokuwa wakitumia zamani.
Afadhali tuondolewe hii maji, turudishiwe maji yetu ile ya kawaida.
Hata hivyo, meneja mkuu wa kampuni ya Thiwasco akiongea kwa njia ya kipekee amesema wamechukua sampuli za maji hayo kuchunguza viwango vyake vya fluoride. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mtaa wa Kiangombe mjini Thika, jina langu ni Weru Mwangi.
Dakika.